Gospel Drive. Gospel Drive. Gospel Drive ya Baraka FM. Ya Baraka FM. Mpaka saa 10.
That's right, my people. It's time for Gospel Drive on Touch. Muungano Day. Mimi ni Yuda J nyuma ya kipaza mpaka saa 10 kamili za jioni. We take busy your business. Asante sana kwa speakers za radio kwako tunazifanya ziwe busy, anga kuwa busy pia mpaka saa 10 kamili za jioni. You are let know. Bana, niko na Daudi Sabade Kweka. Yeah, kwenye Instagram anatumia kama Daudi Kweka 1. Umetisha sana bro. Bana, karibu sana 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 brother. Labda nikujua majina yako kwa ukamilifu ni nani bro?
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Daudi Kweka. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nipo hapa Morogoro, Tanzania.
Karibu bro.
Lakini pia ni music producer wa studio za Pure Hits Records.
Oh yeah?
Mimi ni mwanamuziki ambaye najishughulisha na muziki wa gospel kwa ujumla. Ni mwalimu wa praise and worship, lakini pia ni mwandishi, lakini pia ni mwimbaji binafsi.
Oh yeah?
Na namtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji.
Sawa. I hope Morogoro wamna bless sana kuwa na wewe ukiwa kama mwimbaji, lakini ukiwa kama producer. Mbeya pia wako blessed sana na wewe. Natamani tuitambulishe kazi mpya ambayo umeniachia hapa ndani na anything else kuhusiana na hiyo kazi mpya?
Bwana, leo mimi natambulisha wimbo wangu mpya ambao unaitwa Unanipenda Sana. Wimbo huu ni kuonesha kwamba jinsi Mungu anatupenda, vile Mungu anatupenda. Mungu ana upendo wa ajabu kuliko ambavyo tunavyodhani, kuliko hata tunavyowaza, kuliko hata akili zetu. Wimbo huu umebeba ujumbe mkubwa sana sana. Unaonesha kwamba ni jinsi gani Mungu anatupenda, upendo wa Mungu kwetu wanadamu, vile Mungu alivyoshikilia maisha yetu, vile Mungu alivyoshikilia uhai wetu. Yaani hata tulivyo hivi, jinsi tulivyo tu ni kwa ajili ya upendo wa Mungu pekee. Na inawezekana kabisa isipokuwa ni upendo wa Mungu, basi mimi nadhani tusingekuwepo na wala tusingekuwa kama tulivyo, kwa sababu ni wengi wanaangamia, ni wengi wanateketea.
Yeah.
Na dunia tuliyopo kwa sasa hivi, binadamu tumebadilika sana. Ule upendo, hakuna upendo tena. Mtu anaweza akakwambia bwana nakupenda sana, lakini ukimpa tu kisogo, ukigeuka tu, tayari anakusema vibaya, tayari anakung'onga, tayari anakuona ni wewe ni wa ajabu, wewe ni wa tofauti na hakuna mtu mbaya kama wewe. Lakini Mungu ni ana upendo wa kweli, kwa sababu Mungu habagui wala hachagui. Yaani akiamua kukupa anakupa. Japo yeye mwenyewe anasema kwamba sichelewi wala siwahi, lakini nitakutendea.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni ule upendo Mungu alivyoshikilia maisha yetu, Mungu alivyoshikilia uhai wetu, Mungu anavyotufikiria mema kila saa na kila wakati, kwa sababu sometimes tunaona kwamba jinsi gani, kwa mfano labda wanadamu ndo angepewa hatima yako wewe.
Uh-huh.
Kwa mfano Bwana Yuda hapo, wewe ndo ungekuta mtu ameshikilia maisha yako alafu siku mkosee.
Naam, naam. Tusingefahamiana ndugu yangu.
Mimi nadhani kwanza hata mimi nisingekufahamu mapema sana, hata ukiwa mdogo angekumaliza.
Sahi, sahi.
Lakini kwa sababu tu ya rehema za Mungu, na ndio maana tunaishi, na hata riziki yetu wanadamu tumekuwa tukiwa na vinyongo sana, tukiwa tumefunga, lakini mimi nadhani Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo, na bado anaendelea kuwa na sisi. Kwa hiyo ni wimbo mkubwa sana ambao umebeba maana ya upendo wa Mungu kwetu, lakini na vile ambavyo sisi tunampenda yeye.
Oh yeah. Sawa. Ladies and gentlemen, Kweka Blessed unasikiliza Unanipenda Sana eh? Bana, hebu tusikize kutadibe umeimbana nayo mwandani. Hii sauti kama nani jamani? Ngoja tuanze. Hii hapa. Jamani, hivi kuna mtu unamsikia vizuri eh? Hii watu wanaimba. Let's go.
Yuda J.
Na sababu za kukusifu Bwana,
Nilipotaka kuanguka ulinishika mkono, na zile aibu umezifuta Bwana. Walotaka niangamie umewafunga
Mpya kwa mara ya kwanza kwenye Gospel Drive. Gospel Kali, Gospel Kali mpya mpya kwa mara ya kwanza kwenye Gospel Drive.
kila sababu ya kukusifu Bwana.
Gospel Kali mpya mpya kwenye Gospel Drive.
Nilipotaka kuanguka ulinishika mkono, na zile aibu umezifuta Bwana. Walotaka niangamie umewafunga midomo. Umenipa nafasi nyingine we, umenitetea, ni nani mwingine wewe? Nakusifu mpaka mwisho, umenitetea tetea. Mungu jemedali wewe, umenikomboa komboa. Aya, Mungu anatoa jaribu ambalo unaweza kadiri unavyopitia na unakomaa kiroho. Aya, oh, oh. Aya, unanipenda sana, unanipenda sana.
Gospel Drive.
Oh, oh, unanipenda sana, ninakupenda nawe unanipenda sana, yani tunapendana mimi nawe sana.
Gospel Drive. Baraka FM.
Vipi kama uhai angekuwa natoa mwanadamu nisingepumua?
We.
Vipi kama maneno angekuwa nachoma kitambo ningeshajifia? Vipi kiwa riziki yangu anatoa binadamu, ningekosa hata kilo ya unga. Na kumbe we ubagui, uchagui, uangalii sura, unafanya kwa wakati, kwa majira unayopenda. Unanipenda Bwana, unanipenda sana. Mungu anatoa jaribu ambalo unaweza, kadiri unavyopitia ndo unakomaa kiroho. Baba we, mama we, aye, kaka we, dada we, unanipenda sana,
Unanipenda sana,
Mungu wangu wanipenda sana Bwana, hivi nilivyo ni sababu yako wewe,
unanipenda sana, unanipenda sana,
Hey.
ninakupenda nawe,
unanipenda sana,
yani tunapendana mimi nawe,
unanipenda sana,
unanipenda penda
unanipenda sana,
penda, unanipenda penda.
unanipenda.
Bana, hii ni Gospel Drive, tuko na Daudi Kweka. Bana, anajiita Kweka Blessed. Kazi unasikiliza inaitwa Unanipenda Sana Sana Sana. Nimesikia ladha fulani hivi bwana Daudi, umemshirikisha nani humo ndani mzee? Maana sio kwa hizo back to back.
Wimbo huu nimeimba na mdogo wangu anaitwa Sunlight.
Oh yeah?
Ya Sunlight ni mdogo wangu ambaye tumeimba naye, lakini pia yeye ni moja ya ushuhuda kwa sababu Sunlight alipata matatizo makubwa miezi 4 iliyopita, kama mwezi wa 12 hivi alipata ajali ya pikipiki.
We. Mm. Mm.
Walikuwa wamepakishana watu watatu kwenye pikipiki moja. Ile pikipiki walipata ajali mbaya ambayo ilipelekea mwenzao ambaye alikuwa ni dereva alifariki pale pale, lakini mwenzao ambaye ni waliokuwa nao, kwa sababu walikuwa watatu, mwenzake alipasuka kichwa ila hakufariki yeye.
Mm. Mm. Do? Mm.
Lakini niliyemshirikisha Sunlight alivunjika mguu sehemu ya paja, na toka huo mwezi wa 12 mpaka juzi, ana kama siku ya tatu tu nyumbani hapa, amekuja akaniambia, bwana kaka, Haya maisha yangu, maisha yetu yanalindwa na Mungu.
Mm. Do? Mm. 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 Sahi.
Acha tumfanyie kitu Mungu, tumwambie vile anatupenda, vile Mungu amelinda uhai, vile Mungu anaendelea kutuongoza, vile Mungu anaendelea kututetea.
Yeah. Mm.
Nikamwambia haina shida mdogo wangu, acha tufanye kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mm.
So tukaamua kufanya hicho kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tukaelezea vile Mungu anatupenda, vile tunavyompenda Mungu.
Mm.
Sababu sasa hakuna namna, hakuna jinsi, inabidi tu tupendane.
Yeah. That very sad interesting story.
Utakimbilia wapi sasa?
Sahi.
Ni vema kumpenda Mungu.
Sawa, hebu tukichana na huyo mdogo wako Sunlight, natamani uniambie, wewe ikiwa ni kama producer lakini pia kama mwimbaji, unaimba hasa mziki wa aina gani bro?
Mimi nafanya mziki tofauti tofauti, ila mziki wa gospel.
Mm. Mm.
Ya, nafanya R&B, nafanya zouk, nafanya sebene,
Mm.
ama piano
Vizuri. Tumeona sasa hivi watumishi wengi wana rekodi na production hizi za producer wa secular. Yaani tunaona kama Shusho amepiga kazi hii Shusha Nyavu amefanya na Aba Music, lakini pia kuna jamaa yangu mmoja yuko Kahama anaitwa Super Newe, yeye amefanya na Gachi B. Jamani, mmoja kati ya watu ambao wanatokea Mbeya pande za Nzovwe. Hii kufanya kazi na production za secular, kiroho ikoje na wewe mtazamo wako upi kama producer?
salsa na miziki mingine mingine.
Mm.
Kuhusu kurekodi kwenye studio za kidunia,
Ndio.
mi nadhani hapo ni uamuzi tu wa mtu binafsi, kwa sababu mtu anapenda kile ambacho anakitaka yeye, na sometimes huwa ni uhaba wa producers ambao wanaweza kufanya hiyo kazi yako.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unaweza ukakuta producer nawe ni mzuri kwenye nyimbo za taratibu, ya, yuko vizuri kwenye nyimbo za taratibu, lakini nyimbo za haraka sio mzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Au unakuta producer ni mzuri kwenye nyimbo za haraka, au unakuta producer yeye yuko vizuri kwenye mixing, lakini kwenye beat kidogo bado ana delay. So hapo mi nadhani ni amani ya mtu tu, ni uamuzi wa mtu kwamba bwana, mimi nataka nikafanye mziki wangu sehemu fulani.
Mm.
Na mwisho wa siku mi nadhani wewe unahitaji kazi nzuri, so ni beta ukachagua kwamba unahitaji kufanya kazi ya aina gani na unataka producer wa aina gani ambaye atakufanyia kazi yako.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Mi nadhani ni hivyo tu, ila sidhani kama kuna ubaya.
Mm.
Labda kaka Yuda hapo utanisaidia ndugu yangu.
Naam. Hapana, hapana.
Sije nikawakwaza wapendwa wa Bwana hapa nipige.
Sawa. Hebu Daudi, naomba niambie, collab ambayo umeifanya na mdogo wako, kwako wewe binafsi unaichukuliaje, unaionaje so far?
Mi naamini kabisa tumefanya kitu kizuri na mdogo wangu, na najua kupitia kitu tulichokifanya
Mm. Mm.
kitagusa maisha ya watu,
Yeah.
kitakuwa ni uponyaji kwa watu wengi.
Mm.
Naamini hilo. Kuna watu watabarikiwa kupitia ujumbe huu.
Yeah.
Kuna watu ambao watafunguliwa.
Mm.
Naona kuna watu ambao watatoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyopo katika ujumbe huu.
Oh, yeah.
Namwamini sana Mungu kupitia ujumbe huu.
Oh, yeah. Sawa. Na mtu akitaka kupata kazi sasa hivi, anaweza akaipataje kwenye platform zote ambazo pengine ni rahisi kwa kila mtu kupata kazi yako?
Nikukaribishe kufuatilia wimbo huu ili kupata katika mitandao yetu ya kijamii. Tayari upo katika mitandao yetu ya kijamii.
Mm.
Kwenye YouTube channel ni Daud Kweka. Ukiandika tu Daud Kweka unaupata, utakuta ni wimbo wa kwanza kabisa pale. Ya, sintaposti chochote mpaka upate kwanza. Lakini kwenye Instagram natumia Daud Kweka 1, Daud Kweka 1. Ya, ukiingia pale Daud Kweka 1 utanipata. Lakini katika Facebook pia unaweza ukanipata kwa hiyo hiyo Daud Kweka.
Mm.
Na ukitaka kunipata kwa namba zangu za WhatsApp ni 0743 15 15 73, 0743 15 15 73.
Mm. 0743 15. Oh yeah. Rudia. Mm-hmm.
Na kitu cha muhimu ambacho sitaki ukosee, na sitaki usahau ni kwamba pale kwenye YouTube channel hakikisha umesubscribe, umegusa alama nyekundu ya subscribe, lakini pia usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare ujumbe huu wafikie watu wengi zaidi. Natamani sana ujumbe huu wafikie watu wengi zaidi, waupate ujumbe huu.
Sawa bwana, unasikiliza Gospel Drive. Dakika 5 itakuwa inafika saa mini, dakika 3 itakuwa inafika saa 9 kunako saa la pili. Tamaa yangu imekata sana, natamani kuona sana na wewe Mr. Kweka. Cha mwisho cha kuongea na fans.
Zaidi sana niseme asante sana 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 ambayo unasikiliza Gospel Drive ya Baraka FM. Niseme Mungu akubariki sana sana. Umechagua chaguo jema na umechagua kipindi sahihi na redio sahihi.
Amen.
Binafsi nakupenda sana na Mungu akubariki. Uingiapo, utokapo, ufanyacho kiwe ni baraka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini niseme pia asante sana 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 kwa uongozi wote wa redio ya Baraka FM, lakini kwa uongozi mzima wa kipindi cha Gospel Drive ya hapa Baraka FM. My brother Yuda J, nasema Mungu akubariki sana sana kwa sababu umeonyesha upendo wa dhati, upendo ule wa agape ambao ni Kristo Yesu ambaye alituahidia na alituambia tupendane.
Naam, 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 naam. Yeah. Amina. That's true.
Asante sana kwa nafasi hii, kunipa nafasi hii kuzungumza na watakatifu wa Mungu, watu wa Mungu, wapendao na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu anakupenda sana, akupe hitaji la moyo wako bro.
Thank you.
Zaidi wote wote ambao wameshiriki kwenye kipindi hiki nawapenda sana. Mimi Daudi Kweka nasema tena nawapenda sana. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Kila sababu
Mbarikiwe sana.
Thank you, bro.
Amen.
Ladies and gentlemen, anaitwa Daud Kweka.
nilipotaka ulinishika mkono na zile aibu
Unanipenda sana. Yuko na Sunlight humo ndani.
Bwana,
Kaisikilize.
walotaka niangamie umewafunga midomo.
Gospel Drive.
Umenipa nafasi nyingine we, umenitetea, ni nani mwingine wewe? Nakusifu mpaka mwisho, umenitetea tetea, Mungu jemedali wewe, umenikomboa komboa. Haya
Bana Maureen Boaz yuko pandani, tutapiga naye story baadaye kidogo.
ambalo unaweza.
Bana, kazi unasikiliza anaitwa Unanipenda Sana, anaitwa Daud Kweka. Yuko na Sunlight humo ndani, bonge moja la collab, bonge moja la kazi, all the way kutoka Morogoro, Mji kasoro bahari. Next week nitakuwa I mean Ijumaa tutakuwa pale pande za 255 Highlands. Bana, kuna Image of God Day, Imago Day. Sinaitwa hivyo yake Paul Clement. Yani hivyo yani. I hope tutakutana pia na Daud Kweka. Ila for this time unaweza ukaenda YouTube ukaandika Daud Kweka ukacheki kazi ukaitazama. Ni video iko kali sana, nenda kaisikilize pia. Ama unaweza ukamcheki namba yake ya mkononi 0743 151573, 0753 151573. Jamaa anawakilisha pande za Morogoro. Sijui unaelewa vizuri. Sasa huyu ni producer. So mnaweza mkayajenga pia. Chukua namba yake 0743 15 15 73, 0743 15 15 73. Mimi ni Yuda J. Unasikiliza Gospel Drive ya Baraka FM Radio. Tunakaribia saa la pili kwenye Gospel Drive. Don't get twisted, usibanduke, kaa pamoja na sisi.
Unanipenda sana.
Mengi mazuri yanakuja.
Mungu anatoa jaribu ambalo unaweza, kadiri unavyopitia ndo unakomaa kiroho. Baba we, mama we, aye, kaka we, dada we, unanipenda sana.
Sana Bwana, hivi nilivyo ni sababu yako wewe, ninakupenda nawe,
Gospel Drive.
yani tunapendana mimi nawe, unanipenda penda penda, unanipenda penda,